Ushawishi wabunge wa chama cha wananchi CUF kwa upande wa Zanzibar ili kuchukua kadi za chama hicho kwa malengo ya kukiondoa chama tawala CCM ambacho kimeongoza taifa hilo kwa zaidi ya miongo mitano sasa. Hayo yamewekwa wazi na baraza la wazee wa chama cha Chadema walipozungumza na waandishi wa habari. Wazee hao wamesema hata kiongozi wa chama cha CUF Maalim Seif Sharif Hamad watamshawishi ajiunge ili agombee nafasi ya urais kwa tiketi ya chama hicho katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka 2020, huku wabunge wa CUF wakisema ni mapema mno kufikia maamuzi ya kujiunga na Chadema. Taarifa zaidi anasimulia Hawa Bihoga akiwa Dar es Salaam.
Hashim Juma Issa ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mbele ya waandishi wa habari anaelezea sababu kuu za baraza hilo kufikia maamuzi ya ushawishi wa wabunge wa chama cha CUF kujiunga na chama hicho kwa malengo ya kukitoa mamlakani chama tawala CCM kwa upande wa Zanzibar.
Ili Zanzibar huru lazima CCM iondoke madarakani, na wanaume wa kuondoa CCM madarakani sasa hivi ni Chadema tu. Kwa hivyo sisi Chadema tunaenda kuimarika na CUF, tunashirikiana nao kuimarisha Chadema ili kujenga nguvu za pamoja kuiondoa CCM madarakani. Wabunge wale wale waliokuwa CUF wa Maalim Seif tunawasimamisha wale wale kwa tiketi ya Chadema. Kwa hivyo raia wa Zanzibar wote wanaitaka Chadema hivi.
Mbali na chama cha Chadema pamoja na CUF kuwa katika muungano wa vyama vya upinzani nchini humo unaotambulika kama Ukawa, na itakumbuka kwamba katika uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2015 muungano wa vyama vya siasa ulimsimamisha mgombea wa nafasi ya urais Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa katika kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nguvu hii ya umoja pamoja na ushawishi mkubwa wa Maalim Seif kwa Wazanzibari vinatajwa na mwenyekiti wa baraza hilo la wazee kutoka chama hicho cha upinzani kuwa huenda ikasaidia katika mipango ya kuiondosha CCM mamlakani katika visiwa hivyo vya Zanzibar, ambapo ameiambia DW yeye binafsi ameshaanza mazungumzo na Maalim Seif na matumaini anaona yanaridhisha. Katika hili, baadhi ya wabunge wa CUF waliozungumza na DW wanasema kuwa ni mapema kufikiria na kuamua maamuzi ya kukihama chama hicho ambacho kimekumbwa na mgogoro wa kiuongozi uliosababisha kukigawa chama, na kuongeza kuwa hadi kufikia 2020 chama kitarudi kuwa nafasi imara kama hapo awali.
Chadema hako Zanzibar hawana wingi wa hivyo, kwa kujoin na wao ndio ambapo CUF itaweza kushinda na kuitoa CCM madarakani. CUF peke yake kama ilivyo hivi sasa ina uwezo kwa kutoa CCM madarakani na tumeonesha kama tunaweza. Ni mapema mno, labda chama kitafanya maamuzi juu ya namna gani tufanye ikiwa kutakuwa na mkwamo.
Suala la kuungana ni suala muhimu katika vyama vya siasa na sisi tunalikubali kama CUF, lakini si kwa njia ya ushawishi. Sasa tuache CUF tujiunge na chama fulani, sio Chadema, chochote kile, kwa sababu eti tunataka kuiondoa CCM. Ili siliungi mkono kwa sasa.
Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
Umoja wa Mataifa unasema idadi ya watu wanaokabiliwa na njaa duniani